Uongozi wa klabu ya Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam umemthibitisha Juma Mwambusi kuwa kocha mkuu wa muda wa klabu ya Young Africans Sports Club, na Juma Mwambusi amerasimishwa nafasi hiyo kuiongoza klabu ya Yanga hadi mpaka mwisho mwa msimu hapa mwaka 2020 21, na tunafahamu klabu hiyo inaendelea na mchakato wa kumtafuta kocha mkuu ambaye ataanza na klabu hiyo kwa msimu mpya wa 2021 na 22. Hii ina maana ya kwamba Juma Mwambusi, kocha mzao ambaye amepewa ithibati ya kuweza kuiongoza klabu ya Young Africans hadi mwishoni mwa msimu huu, ana jukumu la kuhakikisha wananchi Young Africans haitoki kapa, inatoka mrithi angalau, yani unaona walau inatoka na kombe hata moja katika michuano ya kombe la VPL ama kombe la Azam Sports Federation Cup angalau na kombe moja yani katika michuano ya FA ama ligi kuu inayoshiriki klabu hiyo, ili msimu ujao kurudi katika anga za kimataifa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika. By the way, kumekuwa na headlines nyingi sana ambazo zinahusisha wananchi Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeendelea kuwepo ni hiyo, na Juma Mwambusi anapewa ithibati hiyo ikiwa ni siku chache tu baada ya uongozi wa klabu Young Africans kumuondoa kazini Cedric Kaze ambaye alikuwa na hudumu kama mwalimu mkuu wa klabu Young Africans katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara msimu wa 2021. By the way, tukibakia hapo ndani ya Young Africans, kamati ya utendaji imepokea bana na kuridhia rasimu ya mwisho. Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata, kamati ya utendaji ya klabu Young Africans imepokea na kuridhia rasimu ya mabadiliko ya muundo wa uendeshaji wa klabu kutoka katika kamati ya mabadiliko katiba na kuruhusu mchakato kuendelea kwa hatua inayofuata. Kikao cha kamati ya utendaji kilichokutana jana makao makuu ya klabu hiyo Jangwani, Dar es Salaam, chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla kilipokea rasimu hiyo baada ya mchanganuo mkubwa uliofanywa kutoka kwenye mapendekezo ya La Liga na kamati ya mabadiliko. So, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Young Africans Haji Mfikirwa amesema baada ya kupokea rasimu hiyo, kamati ya utendaji ambayo ndiyo chombo cha juu cha maamuzi kwenye utendaji wa club imeridhia mchakato huo kwenda katika hatua ya kushirikisha wadau ambao ni hatua ya mwisho. Sasa tunakwenda katika hatua ya mwisho ambayo ni kuwashirikisha wadau kwa maana ya vyombo vya serikali kama BMT, FCC, wizara na wadau wa soka. Kisha tutarudi kwa wanachama na mwisho kabisa katika mkutano mkuu ambao ndio ngazi ya mwisho ya kutoa maamuzi kwa klabu yetu kwa mujibu wa katiba yetu ya sasa, anaelezwa Mfikirwa ambaye ni katibu mkuu wa klabu ya Young Africans. Na anasema kwa sasa kamati ya mabadiliko ya katiba italimaliza mapendekezo kadhaa ya kamati ya utendaji, kisha kuanzia wiki ijayo mchakato itabidi kama usonge mbele hivi. Kwenye muundo kuna mabadiliko kadhaa ambayo yamepitishwa, hivyo kamati ya mabadiliko ya katiba chini ya wakili Raymond Wawa itakaa mapema wiki ijayo kuyaakisi mabadiliko hayo kwenye katiba pendekezwa, kisha tunakwenda kuwashirikisha wadau na serikali, inaeleza taarifa hiyo kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans kutokea jiji la lawama, jiji la raha, jiji la maji chumvi la Dar es Salaam. Drop comment yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.